Msomaji 12:28 Marko.
Mwalimu. 12:28 Marko. Inasema mwalimu wangu 12:28 kitabu cha Marko.
Unatingiza kichwa, ulikuwa unatarajia niende penye unataka. Yaani kama ni headmaster wa makafiri ningekuwa headmaster wao, lakini bahati nzuri nilisilimu. Sasa wewe tingiza tu kichwa.
Inasema mwalimu, na mmoja wapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu. Inasema mwalimu, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Acha kwanza nicheke. Niliuliza nini?
Unajua mimi nakushangaa, nimesema upewe mic tayari unataka kuongea, kumaanisha hata ningekujibu ungepinga tu. Ndio maana mimi nyamaza nikuangalie.
Mi asili yangu
Hata ningejibu wewe ulikuwa na jawabu yako mfukoni.
ubishi ni
Umeuliza, sikiza. Na mimi nimefanya hivyo kimakusudi.
XP.
Sikiza kidogo. Umeuliza kuna mahali Yesu aliitwa Mungu akakataa. Sasa yeye si Mungu, ataitwaje Mungu na akatae au akubali?
Oh. Kwa hiyo wewe kitu ambacho ulikuja fanya ni kujibu kulingana na wewe, si ni vile?
Hapana, nilikuwa na kujibu kulingana na mafundisho napata kwa Yesu. Yesu anasema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, sio mimi Bwana Mungu wenu. Yeye anasema Bwana Mungu wetu, himself included, kwa hiyo wetu. Kwa hivyo maadamu Yesu mwenyewe ashasema Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja, hiyo ndio mafundisho mimi naenda nayo. Kama kuna kinyangarika yoyote mahali popote itamuita Yesu Mungu, that is not the authentic teaching of Jesus. Sitafuata, mimi nafuata yake.
Oh, kama kuna mahali popote kutaita Yesu Mungu, wewe hautafuata.
Sikiza kauli niliyotumia. Tena nimetumia kauli mbovu. Nimesema kama kuna kinyangarika chochote au kuna kafiri yoyote au kuna mkufuruji yoyote atasema Yesu ni Mungu, hali ya kuwa Yesu mwenyewe anasema Mungu wetu, yani wake na sisi ni Mungu mmoja. Hiyo itakuwa ni mafundisho ya huyo kafiri na ukafiri wake, haitanisaidia mimi kujua kama Mungu ni mmoja.
Wewe kulingana na wewe na kulingana na swali niliyokuuliza, wewe Yesu unamtambua kama nani?
Yesu ashaniambia ni mmoja. Namtambua kama nani?
Ndiyo hapo sasa ndio nakuja kukaba.
Mpe mic. Mpe mic.
Sema tu mtume tupatane.
Mpe mic. Kama nikukaba nilikabwa ndio nikasilimu. Na mimi nataka nikukabe sasa hivi. 17:3 Yohana.
17:3 Yohana
Umekuja kukabana hapa. Mimi nilikuwa nafikiri umekuja kuelimishana. Hapa kukabiki mtu. 17:3 Yohana.
inasema mwalimu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uzima wa milele ndio huu. Namjua Yesu kama mtume, mpe mic.
Kumbe ili mtu apate uzima wa milele inabidi ajue Mungu umoja wa pekee na nani?
Na Yesu ambaye ametumwa na nani?
Oh, kwa hiyo ili upate uzima hapa kati ya Mungu na Yesu, ukiamini mwingine hautapata nini?
Wewe hivyo. Sikiza.
Umesoma andiko, rudia 17:3 Yohana.
Pamoja, mpe mic, mpe mic. Nilienda kupenda.
17:3 Yohana, ni wewe ndio umetoa.
Napenda kabisa. Twende. Soma.
Inasema mwalimu,
Unajua kuna kitu ambao unajaribu kufanya na hujui mimi nimekuwekea mtego mzima mzima, umeingia. Sasa soma alafu amalizie mwenyewe. Soma.
na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aya, mpe abaki kiraka hapo. Mpe.
Mimi sipaki kiraka. Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Asante. Asante.
Kwa hiyo ili mtu apate uzima ajue Mungu wa pekee wa nani? Wa kweli. Na Yesu, ngoja.
Taratibu. Mimi na wewe ili tupate uzima wa milele tumjue Mungu wa pekee wa kweli
Mmoja na Yesu Kristo na baba yake na baba yake na baba yake.
na nani? Aliyetumwa na nani? Aliyetumwa na nani? Aliyetumwa na nani? Kwa hiyo andiko. Andiko Yesu baba yake.
Oh, baba yake. 17:5 kitabu ni cha Mathayo.
Asante.
Sasa unaona kazi rahisi.
Itoke 3 Yohana.
Ngoja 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 kidogo, msomaji. Mimi nimesema kama amekuja kukabana hapa, mkabiki mtu amekuja. Kuna andiko Yesu aliitwa Mungu akakataa, sikumjibu alivyotaka. Sasa ameanza kutafuta baba ya Yesu. Ile ilienda na maji, ile haikuwa swali. Zilisema amefilisika huyu, ashagundua kukuwa na swali, sasa ndo anaanza kukarabati swali. Wewe endelea kukarabati tu, lakini maadamu ushajua kwamba Yesu alitumwa, sasa unatafuta baba yake, kumaanisha Yesu sio baba yake, hata kama utapata huyo baba. By the end of the day inakuwa Yesu si nani?
Ni ukweli Yesu si baba yake.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu ni mwana wa Mungu aliye baba yake.
Ah, takbir!
Ngoja. Mimi imani yangu, imani yako ninajua kuna Mungu mmoja na Yesu mwana wa Mungu.
Asante. Kwani nimekupinga? Asante.
Sasa wewe niambie, Mungu ama wewe mwanadamu unaweza zaa mbuzi ama unaweza zaa kuku?
Asante. Mimi wala sijakupinga. Waislamu, kuna mtu amempinga kweli? Wewe usingesema Yesu mwana wa Mungu ungekuwa Mkristo, ungekuwa huku. Kinachokufanya ukuwa Mkristo ni kudai Yesu mwana wa Mungu, but that doesn't change our faith sisi kama Waislamu. Kwa hiyo sikuwa ni Waislamu. Lakini maadamu tu ushatoka kwamba sio Mungu, sasa amekuwa mtoto wake. That is your faith, na mimi nakupongeza, ni sawa.
Sijakwambia Yesu sio Mungu. Ninachosema Yesu sio Mungu Baba, yeye ni mwana wa Mungu.
Sasa
Usiniweke maneno kwa mdomo. Sasa ndio nikakuuliza XP, samani nimalize kisha nikuachie.
sikiza, ngoja kidogo. Sikiza. Sasa unajibadilisha kila dakika
Ndio nikakuuliza wewe ni mwanadamu, ukizaa utazaa mbuzi ama kuku?
Nikizaa, wewe ushaona mwanadamu akizaa mbuzi?
Ndio. Oh, kwa hiyo mwanadamu hawezi zaa nini?
Mwanadamu hazai mbuzi.
Na Mungu kama akizaa hawezi zaa nani?
Wapi Mungu kazaa?
Wapi Mungu kazaa? Haya, Wakolosai 1:15.
Asante.
Swali ilienda na maji.
Unamuona, swali ya pili pia imeenda na maji. Ndio ukafiri huo. Hatumekuja kukabana hapa, unajikaba mwenyewe.
Wacha nimchukue vizuri, leo amefika.
Yaani anaelewa katikati ya swali, anahepesha, anaenda kwingine.
Amen.
Na ile takuuliza moja tu, narudi kukaa, kwa hiyo utakuwa una jawabu. Ati Mungu kazaa. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Yaani ulikuwa tamani kunikaba mimi.
Wakolosai 1:15. Aya inasema mwalimu, Wakolosai 1:15 inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Biblia inasema huyo ni mfano wa Mungu asiyefanya nini?
Nimeuliza wapi Mungu kazaa?
Oh.
Sikuuliza mfano.
Ngoja. Andiko inaendelea.
Niliuliza wapi? Ngoja kidogo, Waislamu, swali yangu ilikuwa nini? Ameniuliza mwanadamu anaweza zaa mbuzi, nikamjibu straight forward.
Oh, labda hiyo uelewe, acha nikuchekee.
Ngoja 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 ngoja, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Yakobo 1:18. Mimi nina maandiko roli nzima, ukikataa hiyo nakupea ingine. Yakobo 1:18.
Unajua tatizo lako ni moja, unataka kuficha ukweli kwa kuongea sana. Wakati unapoongea nasikiza, nikianza tu unakatisha, kisha unahepa swali. Raundi hii hatutoki, kwa hiyo tunamalizia pale. Tulikuja kukabana, ndio shakabwa hivi. Wewe umeniuliza mtoto wa mbuzi, mtu anaweza zaa mbuzi? Nikasema hapana. Mtu anazaa nini? Nikamwambia mwanadamu. Ukasema mtoto wa Mungu ni nini? Nikakwambia nionyeshe penye kazaa ndio tujue mtoto wake ni nini. Mpe maiki,
Andiko imesema Wakolosai 1:15 inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mpe maiki. Unasikia maneno haya? Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, the firstborn of all things. Sijauliza the firstborn of all things, inamaanisha kama ni firstborn kuna na wengine wengi. Sijui kama tunaeleweka. Mimi swali yangu it was very simple. Wapi Mungu kazaa? Ndio tujue mtoto wake kama ni Mungu, sio kama ni mfano. Hii kanzu yangu ni mfano wa ile kanzu ya Musa, inakuwa ya Musa. You cannot use mfano kufanya original. Hiyo ni photocopy. We need the original. Wapi Mungu kazaa? Andiko, mpe mic.
Oh, kwa maana nimeona ufahamu wako wa maandiko ni kama hujafahamu.
Acha nikubadilishie ingine, Yakobo 1:18.
Mpe maiki. Leo Biblia utamaliza. Mungu angezaa, wewe ngoja kidogo.
Haya mwalimu.
Mungu angezaa unafikiri ingewacha ukafiri? Yaani Mungu angekuwa na mtoto, nianze kutawadha asubuhi alfajiri hapa Nairobi na baridi yote. Na ningeenda tu Jumapili huko wanasema panda mbegu, wanapanda mbegu na ngoja Jumapili. Wewe vipi?
Haya inasema mwalimu. Inasema Yakobo 1:18.
1:19 Yakobo.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Mpe maiki.
Biblia inasema kwa kupenda kwake Mungu mwenyewe alituzaa sisi kwa nini?
Kwa neno la kweli.
Oh, kumbe Mungu akizaa hazai kwa mke, anazaa kwa nini?
Asante. Umejifunga mwenyewe. Wewe ni Mungu au ni mwanadamu?
Mimi sijifungi.
Taratibu. Wewe ni Mungu au ni mwanadamu?
Mimi. Oh, ngoja nikuoneshe. 1:18. 1:14, kitabu ni cha Yohana.
Mpe. Utamaliza Biblia. Mungu hazai. Ukipata mimi narudi kanisani leo.
Aya 1:14 Yohana.
Utamaliza. Hiyo ni andiko ngapi ametoa? Mimi sijatoa hata ya kwanza. Yaani unatoa tu. Mbona hazikutajei?
Aya inasema mwalimu, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake. Ananiambia nikusomee 1:12.
Haya.
Yaani ana maandiko kama tia gasi za maandamano.
Tamaliza hiyo Biblia leo.
Inasema mwalimu, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Mpe maiki.
Oh, kumbe wote waliopokea mwana wa Mungu walipewa uwezo wa kufanyika nani?
Mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Wapi andiko Mungu kazaa?
Wapi andiko Mungu kazaa? Yakobo 1:18.
Haya.
Yakobo
Huyu sijui hata kama akili yake nzuri. Yaani uliza hapa vizuri. Mungu akizaa anazaa nini? Akataka nijibu, nikamwambia sijui, kwa hiyo sijaona Mungu akizaa. Akasema mbuzi ikizaa inazaa nini? Mbuzi. Mwanadamu akizaa anazaa nani? Mwanadamu. Nikamuuliza wapi Mungu kazaa, ili tujue wao watoto wa Mungu wanakuwa ni nani? Mungu. Alafu sikiza andiko ametoa, alafu tuone kama huyo amekaa hapo kwa hiyo kiti ni Mungu au ni mwanadamu.
inasema mwalimu, inasema Yakobo 1:18, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake, kwa neno la kweli.
1:18 Yakobo. Mpe maiki. Kwa hivyo wewe umezaliwa na nani?
Mimi nimezaliwa na Mungu katika roho.
Kwa hivyo wewe ni nani?
Mwana wa Mungu.
Wewe ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mungu akizaa anazaa nini?
Mungu akizaa, ngoja nikuoneshe andiko Petero wa kwanza 1:3.
Waislamu takbir. Unaona matatizo hii? Petero wa kwanza 1:3 soma.
Haya inasema, acha tuimalizie. Petero wa kwanza 1:3 mwalimu inasema.
Ati mtoto wa Mungu na anakula chips na kuku yenye haijaiva hapa town. Anakula broiler. Ai.
Haya inasema, kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utawa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Haya mpe.
Oh, kumbe sisi Mungu anatukirimia uwezo wa nini?
Sijui mimi nimeuliza wapi Mungu kazaa.
Ombe arudie Petero wa pili 1:3.
Unajaribu kukwepa hapa ukwepi. Mambo ya kukirimiana ikuwa issue. Wewe nimekuuliza. Unajua, sikiza.
Kweli niko leo sitaki nibishane, ninataka nikujibu kwa andiko.
Sikiza, usifikiri ile mihadhara yenu mnaweka, mnakoroga watu alafu mnaenda bila kuhojiwa. Hapa leo ni kukuru kakara.
Mimi nimezoea, unajua mimi ndio mwalimu wako.
Hata sikiza. Wapi?
Ukiniona tu ila jua uko na wasiwasi.
We, Paul, acha uongo.
Uko na wasiwasi.
Wewe wakati ulipohongwa kidogo ukiritadi, mimi nishasilimu na nilikuwa najua Uislamu vizuri kukuliko.
Haujui Uislamu.
Haujawahi kukua mwalimu wangu hata kidogo.
Haujui Uislamu. Na kama unaujua, aya Qur'ani 4:171.
Asante.
Tukabe hapo hapo.
Waislamu, takbir. Takbir.
Yaani tena tuache mada yenye tulikuwa ndani yake.
Ngoja, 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 ngoja. Unajua huyu hakujua mimi nafanya nini. Nakuambia mtu yoyote Ambaye hata akasilimu leo akasema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, anakushinda kwa elimu ya Uislamu. Wewe vipi?
Unajua, usiruke mada, usiruke.
Siruki. Siruki.
Uliniuliza Mungu anazaa, na mimi nikakujibu kulingana na imani yangu, si lazima ukubaliane na mimi.
Wewe mpe maiki. Mpe maiki.
Nikakutolea andiko 1:18 Yakobo.
Mpe maiki. Sikukuuliza kama Mungu anazaa without an intention. Wewe ndio umeleta hiyo topic. Waislamu wote hawa ni mashahidi na wanaoangalia live kwa YouTube pia ni mashahidi. Wewe umesema mtoto wa mbuzi ni mbuzi, kweli au si kweli Waislamu? Ukasema mtoto wa mwanadamu ni mwanadamu. Ukaniuliza Mungu akizaa mtoto wake atakuwa nani? Nikakwambia sijui, kwa hiyo sijaona Mungu akizaa. Ukanitolea andiko kwamba wewe umezaliwa na Mungu. Nikakuuliza sasa wewe ni Mungu au ni mwanadamu? Hapo ndo tulikuwa. Mpe mic.
Nilikwambia mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo wewe ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mbuzi ikizaa inazaa nini?
Mbuzi kizee anazaa mbuzi, anazaa Mungu.
Mungu akizaa? Kwa hivyo wewe ni
Mimi ni mwana wa Mungu.
Mbona hukui Mungu?
Wewe acha nikwambie, wewe unataka kujibu.
Mbona huwi Mungu? Sio tunataka.
Nilikuwa nimekupea andiko 1:12, kitabu ni cha Yohana.
Ndio nakuuliza.
Tuache asome Yohana 1:12, soma.
Sikiza. Sikiza kabla tujaenda huko. Nimekurudishia maswali yako mwenyewe, umeshindwa kuyajibu.
Ngoja mada, samani, mada ilikuwa ni mimi ama Yesu?
Ngoja. Taratibu.
Mada ni mimi ama Yesu? Tujue vizuri, tuweke wanaotusikiliza vizuri, ni mimi ama Yesu?
Kwa hivyo Yesu ndio mwana wa Mungu.
Si ndio? Sasa nikuoneshe mimi ninakuja mwana kupitia wapi?
Taratibu. Sikiza. Sasa tunaongea kuhusu Yesu kuzaliwa mwana wa Mungu.
Yesu mwalimu mwenye alikuja wa kwanza, labda nikurudishe, acha nikurudishe.
Ngoja kidogo.
Mwalimu wa kwanza tulikuwa na jadili, je, Yesu ni Mungu? Sivyo? Akakuja hapo, maana aliona mada ni nzito kwake, hataweza, akapapanya, akakuita usimtetee.
Sio kwamba hakuweza.
Na kama ataweza achukue maiki, na kama ataweza bado wako hapo achukue maiki.
Wewe ulikuja kushindana. Watu tatu
Wakakusimamisha wewe. Kumbe sasa afadhali hata yule mwenye alikuwa kuliko wewe, maana wewe sasa ukiulizwa kuliko ujibu unahepa.
ngoja. Mpe maiki. Mpe maiki. Sasa mpe maiki, msomaji. Uko wapi?
Mwalimu.
Unajua wewe Bwana Paul, usifikiri hapa kuna ujanja wa kupeleka hivi watu. Umejaribu kukwepa, sasa nimekurudisha, unaanza kusema unamtamani yule mwalimu. Kwanza mimi nahepa. Mimi nimeenda vile vile ulivyokuja. Nikakupatia time ya kupumua, nikakurudishia maswali yako mwenyewe, umeyakwepa. Wakati niliuliza Yesu wapi Yesu, kama Yesu ni Mungu, ukaniuliza mbuzi inazaa nini, nikakwambia mbuzi. Mwanadamu anazaa nini? Nikakwambia mwanadamu. Ukaniuliza Mungu akizaa atazaa nini? Nikakwambia sijui mpaka nione akizaa. Sasa wewe ukanitolea andiko kwamba wewe haukutoa Yesu kazaliwa, kwamba wewe na Wakristo wenzako mumezaliwa na Mungu. Nikakuuliza wewe ni Mungu au mwanadamu? Ukaniambia wewe ni mwana wa Mungu. Sasa all this time round wewe ndio umemtoa Yesu katika uungu, badala ututhibitishie uungu wa Yesu, kwa sababu amezaliwa na Mungu, na Mungu akizaa anazaa nini? Mungu. Umeshindwa, unaanza kutapatapa, sijui mwalimu alifanyaje, sijui nini nifanyaje. Ngoja mpe maiki huko kwanza.
Hata sizungumzi na kusikiliza.
Sasa unasikizaje na maiki? Masikio ndio inasikiza. Msomaji 17:3 Yohana.
Mwalimu. 17:3 Yohana.
Hapo ndo nilitokea na wewe ukajaribu kukwepa. Hapo ndio mimi namalizia ishu yangu. Kama huna mahali Mungu anazaa Yesu, narudi kukaa chini. Kama unayo mahali Mungu anazaa Yesu awe Mungu, utupatie. Au mnasemaje Waislamu? Sio kutuzungusha huku huku huku, alafu unasema ati nakwepa.
Atupe.
Wewe ndio unakwepa. Wewe unafikiri ningekuwepo ningekuwa Muislamu? Singebaki huko tu. Unajua kunguruma for 30 minutes na unatoka hapo ukiwa milionea.
Haya.
Unajua Mungu alisema ya kwamba ukitaka kubarikiwa lazima ujue ya kwamba yeye alipowapenda alipanda mbegu ya Yesu hapa duniani, na wewe ili uweze kufanikiwa lazima uingie mfukoni upande mbegu.
After 30 minutes na 30,000 kwa kunguruma. Alafu nikuje hapa saa hii natembea kwa mguu.
Niwache kuendesha magari huko. Wewe vipi? Chai itakuua. Rudi kwa Uislamu, achana na hizo.
Inasema mwalimu.
Njaa mbaya. Watu wengine wanaenda kufuata huko ni wanatafuta kushiba. Mimi nasema heri niende peponi nikiwa na njaa nikisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kuliko kwenda ukiambia watu panda mbegu 33:10 na unaenda motoni ukiwa umeshiba tena na Prado driving to hell. Si afadhali tembee na mguu hata kama zimekataa hizi. Ukipata andiko Mungu amemzaa Yesu, mimi narudi kanisani.
Aya 17:3 Yohana, hapo ndo tulikuwa yako na hapo ndo ndani tunamalizia.
Ehe. Eh.
Inasema mwalimu, na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
Ehe. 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 Yesu mwenyewe anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Soma vizuri uliyemzaa.
Haya, acha nisome hivyo. Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Soma kilichoandikwa. Mimi nafikiria amesema uliyemzaa. Hivi.
Nikikusikia vizuri, maana unasoma andiko, unasikia Yesu ametumwa, unafikiri akitumwa haezi kuwa mwana. Ebu acha mimi nikuongezee ingine 3:16 Yohana.
Sasa 3:16. Asoma, mimi naona nikienda kung'aa sasa hivi.
Haya, 3:16 inasema Yohana.
3:16. Ukipata tu andiko Mungu amezaa Yesu, mimi narudi kanisani.
Mwalimu, inasema hapa.
Tena tunarudi wengi. Tuko wengi tu. Tuko wengi. Na hao wengine Wasomali wazaliwa katika Usomali kwa Uislamu wataongezea hesabu. Nilikuja wachache kama vile Rainbow ilienda ikatoka kwa kando. Tulikuja wachache, mimi, Sasaka, wakina Musa, lakini ukileta hiyo andiko Mungu amezaa, hata amemzaa Yesu, sisi wote tunaongeza mahesabu.
Inasema mwalimu, hata mimi nitarudi huko usijali.
Na wengine wakileta shida tunaandamana pia sisi. Tunasema Mungu ona andiko, Mungu amezaa Yesu.
Mwalimu. Inasema 3:16 Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ampe maiki.
Anayo.
Kulingana na wewe ulisoma 17:3 Yohana ambayo inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa nikagundua ishu yako, kwa sababu Yesu ametumwa na baba yake haezi kuwa mwana, ndio nikakuongezea kachumbari. Hiyo ni kachumbari nimekupea tu.
Hiyo sikulaki kachumbari.
Unakula.
Mpe maiki.
Unaweza kula hata ya andiko kama hautakula ya mboga.
Mpe maiki, mpe maiki. Andiko niliyotoa iko sawa tu. Hebu mpe kwanza, mpe kwanza. Hiyo Yohana 17:3 ni ya kweli au ni ya uongo?
Hiyo ni kweli.
Kwamba Yesu ametumwa na nani?
Yesu ametumwa na baba yake akiwa mwana.
Wewe ndio unaweka hapo baba.
Wewe nikuulize.
Andiko si usiniulize kwanza.
Haya, uliza.
Sitaki uconfuse umma. Andiko inasema uzima wa milele ndio huu. Wakujue nani?
Mungu wa pekee wa kweli.
Umesikia hapo baba?
Mungu wa pekee wa kweli
Na Yesu Kristo aliyofanyaje?
aliyetumwa na Baba.
Kuna baba hapo?
Oh, acha anzie moja.
Mpe maiki.
Hiyo hiyo andiko 17.
Mpe maiki.
17 anzia moja.
Mpe maiki 3.
Hiyo hiyo 17:1.
Soma 3. Unajua unataka kuchanganya watu. Unataka tuanze kutafuta baba, na mimi hapa nakuhakikishia Yesu si Mungu. Sasa hii mambo ya kutafuta sijui baba, mama, mtoto, wewe ndio kwanza hata mimi naona nasumbuana tu jamaa bure.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe maiki.
Anayo.
Andiko la kweli.
Hiyo andiko. Aya, acha nianzie moja kisha nikuje hapo mimi.
Asante.
Ndio. Anzia 17:1.
Na hata najua namalizia hapo.
Haya, inasema mwalimu,
Akainua macho mbinguni.
maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
Ampe maiki.
Kumbe Yesu aliinua macho yake mbinguni akasemaje?
Baba.
Na wewe Mungu wako anaweza itwa Baba?
Hiyo ni swali lingine.
Nina kuuliza, Mungu wako anaweza itwa Baba?
Mwalimu ako hapa. Hiyo ni swali lingine.
Oh.
Sikiza. Hebu nauliza Waislamu, penye tulikuwa tumefika tumemaliza, ndio tuende kwa hii ya pili.
Asi bado andiko inaendelea.
Ngoja. Wewe ukiniuliza kama Mungu wangu anaweza itwa baba, Unajua mimi naweza kuuliza nini? Yesu amemuita Mungu nani hapo?
Amemwita baba.
Akiona Mariamu Yesu anamuitaje?
Akulingana na hiyo ni akili ya kibinadamu na ni akili ndogo.
Tunaona sasa. Ndio hiyo ndio inanipeleka pia mimi.
Hata wewe mwenyewe Muislamu, ngoja XP, hata wewe mwenyewe Muislamu kwa imani yako hauamini kuwa Mariamu aliingiliwa na mwanaume ili apate mwana.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kwa hiyo mihadhara za hivyo tuliziacha kitambo.
Wewe
Sasa hizi tunafanya vitu za kuelimisha.
siendi huko. Siendi huko kwamba aliingiliwa na mwanaume. Nimekuuliza mama yake Yesu anaitwaje?
Mamake Yesu Mariam.
Kwa hivyo Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Yesu, labda nikupee andiko alikuwa anamuita aje? Labda mi unataka nikujibu kwa mdomo ama kwa andiko?
Anipe.
Nikupee? Haya, chukua. Acha kwanza mimi nianze na Qur'ani kisha nirudi kwa hii. Si hapa kuna vitabu mbili, Qur'ani 4:171. Soma tafsiri ya Barwani, ni yenu. Mimi sijakuja na Qur'ani, zote ni zenu.
Waislamu takbir.
Siri ya baruani ya yote ni same.
Waislamu takbir. Unajua nini? Mimi nimeona huyu bwana anatuzungusha tu tukufuru tukufuru. Nimeona tukizidi kuongea kuhusu Mungu atatukufurisha bure. Nimempeleka tuongee kuhusu wanadamu, Yesu na Mariamu, na ameingia. Sasa kakuja mmalizane naye. Tuongee kuhusu wanadamu. Huko kwa Mungu hawezi. Mimi nilikuwa najua kitu tunafanya. Kwa hiyo mimi naona najaribu kutafuta. Ukipata andiko Mungu amezaa Yesu, mimi narudi hapa. Lakini kama hakuna, wacha kwanza.